Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Ni Trump kutuambia uhalisia, kwa nini anatudanganya, kwa nini Trump anaongea uongo sana, kwa nini amekuwa mtu wa kutudanganya danganya kila wakati kuwa tunaenda kwenye mazungumzo, tunaenda kwenye mazungumzo. Jamani, mazungumzo ya Hamas na Israeli still hatujapewa update kuwa wanafikia wapi kwenda wapi. Haya, hili ni la Irani upande mmoja nalizungumza, lakini tunaendelea kutembea humu kwenye Irani kuwa vyombo vya habari vya Kiarabu ikiwemo hata vyombo vya habari vya Kiarabu ambao vinaitoa hii taarifa na vyenyewe vinaenda kuchukua source ya main source kuwa Middle East Eye ndio ilianza kuiandika hii taarifa kuwa China inafunga mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran ambayo inabadilishana na mafuta. Yani Iran inampa China mafuta, yani barter trade hapa. Iran inampa China mafuta, China anakuja kufunga mifumo yake ya ulinzi wa anga wa Irani. Taarifa ambayo imeandikwa kuwa hata majirani ambao ni washirika wa magharibi wa Kiarabu waliopo katika nchi za Kiarabu wanalifahamu hilo na tayari wamekwisha ijulisha Marekani. Irani anauza mafuta zaidi ya asilimia 90 ya mafuta yake yanakwenda China. Zaidi ya asilimia 90 ya mafuta ya Irani yanakwenda China, licha nchi zingine haziwezi. Kama Malaysia ananunua pia, lakini vikwazo vya Marekani vinaathiri kweli kweli. Lakini mafuta ya Irani yanauzwa zaidi ya asilimia 90 China, yanakwenda kule. Sasa hii taarifa Irani kama Irani hawajaitoa official kama ipo au haipo. Mnakumbuka taarifa iliyotolewa na BRICS update kuwa walisema kuwa Irani amepewa ndege za Uchina wakati ule, mnakumbuka taarifa. Baadaye wakaja wakakanusha Irani wakasema haiwezekani, kwa sababu wakati wa waziri wa ulinzi wa Irani alikuwa ametembelea Uchina kwenye mkutano. Ilikuwa kipindi kio namaliza maliza mzozo wao na Israeli, ndio ikatoka hiyo taarifa kuwa Irani alikuwa ameenda kununua ndege, na baadaye Irani wakakanusha wakasema si kweli, na ile taarifa ikaonekana kama si kweli. Sasa hii taarifa ya Irani kufungiwa mifumo ya ulinzi imeandikwa na gazeti la Israel la Hayom, ambayo ikimnukuu balozi wa China ndani ya Tel Aviv anakanusha taarifa hiyo kuwa si kweli kuwa China imeenda kufunga mfumo wa ulinzi wa Iran imenunua. Anakanusha hiyo taarifa na anaongezea kusema, anasema kuwa China ni nchi ambayo inaheshimu misingi ya kimataifa, kuwa haiwezi ikajiingiza kwenye migogoro, wala China haiwezi ikauzia silaha au kujiingiza kwa nafasi yoyote kwenye nchi yoyote ambayo ipo kwenye vita. Yaani China haiwezi ikaiuzia silaha au kuipa usaidizi nchi yoyote ambayo inakuwa kwenye mzozo, yenyewe inajiweka pembeni. Taarifa hii jamani ina ukweli ndani yake, kuna ukweli au tuchukue kuwa sasa kila nchi zinaamua kutunza taarifa zake kuwa hii sio kweli, watajua wenyewe, yani kuwa tunakanusha. Hebu fikiria kuwa China wakikiri kuwa kweli wanafunga mifumo ya ulinzi wa anga wa Irani, hali inakuwaje? Na pale White House kuna mtu anaitwa Trump na Trump anaona Irani, hebu unga doti ilivyo, alafu tuamini kuwa ni kweli kuwa China haingilii nchi ambazo zinakuwa kwenye mizozo kuzipa silaha na usaidizi. Turudi kwenye Urusi na Ukraini. China yuko upande gani na anasaidia nini? Yani taarifa na uthibitisho mwingi umethibitisha China kutoa usaidizi kwa Urusi, ikiwemo masuala ya teknolojia, ikiwemo masuala ya satellite, ikiwemo masuala mengi, zile chip mbalimbali mbali ambazo zinamsaidia Urusi kwenye vita, zote zimeonekana China yuko upande wake. Lakini China hajawahi kulani uvamizi wa Urusi ndani ya Ukraine, wala hajawahi kuisifia Ukraine kwa upande wa pili. Sasa China akachagua upande gani? Kuwa yeye kaamua kukaa kimya au afanye nini? Kwa nini Ukraine walikataa usuluhishi wa China kwenye mgogoro wa Urusi? Kwa sababu China upande wake unajulikana kuwa yeye yuko upande gani, na Rais Xi Jinping amekuwa akishutumiwa kwa kiwango kikubwa kuwa huyu ni mmoja wa marais ambao walifahamu kabisa mashambulizi au walifahamu uvamizi wa Urusi kabla haujavamiwa, kwa sababu Putin Alivyotoka kwenye maonyesho ya Olympic msimu wa baridi nadhani, au msimu baridi wa joto, ulikuwa msimu wa baridi kule China, ndio akaja kuanzisha vita kipindi cha 2022. Yani maana yake kuwa Putin alikutana na kiongozi wa nje, yani alisafiri ziara ya nje ya mwisho ilikuwa ni China kabla ya kuanzisha vita, lakini Putin alikutana na kiongozi wa mwisho Moscow kabla ya kwenda kuanzisha vita, alikuwa ni Imran Khan, waziri mkuu wa Pakistan. Sasa China ikashutumiwa kuwa wewe taarifa zote ulikuwa umepewa, lakini kuna kile kitu ambacho China na Urusi wanasimama wanasema kuwa wameshikamana kwenye uhusiano wa chuma, yani uhusiano imara wa chuma wameshikamana. Sasa pale China wanapokanusha kuwa wao hawajaiuzia Iran, hebu tuliache kama lilivyo, kwa sababu bado Irani hajatoa taarifa rasmi, hata China haijatoa taarifa rasmi. Hii ni taarifa iliyonukuliwa kutoka kwa balozi wa Uchina kule Tel Aviv. Ulitegemea balozi wa China Tel Aviv awe na taarifa zote ambazo serikali ya China inafanya au biashara zote, wakati huyu ni diplomatic tu, yani huyu ni bwana diplomasia anayewakilisha kati ya China na Israeli, hayamuhusu ya kwingine. Kwa hiyo taarifa rasmi ya hiki kitu huenda tukaipata kupitia kwa China na Irani wenyewe ambao wanahusika. Sasa ndio wanaweza kusema kuwa nini kilitokea. Vyombo vya habari vya Israeli vinakiri kuwa vifo vya askari wao watano jana Gaza vilitokea baada ya ambush kubwa. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa Qassam Brigade jana, Abu Ubaida, alisema walifanya ambush kubwa na wakaweka na vilipuzi, na namba ya wanajeshi ambao wa Israeli waliokufa wao wanahitaji kivingine kuwa namba ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko hii ambayo imetajwa. IDF wanakiri kuwa askari ni watano walioanguka, lakini mara zote unajua Israel kwenye namba ya vifo huwa wanajua wenyewe, hawawezi kukupa namba halisi ambayo unaitaka. Ni kama vile ambavyo kilichofanyika na Irani kuwa tutadhibiti, tutatoa taarifa na mtachukua taarifa zile ambazo sisi tunazitoa. Kwa sababu mfano sisi tumeyazungumza mambo mengi na watu wanaona kama vile tulikuwa tunaongea uongo, lakini nenda kasome gazeti la Telegraph la mwanzo wa wiki hii au mwisho wa wiki iliyokwisha. Lile gazeti likinukuu utafiti uliofanywa na vyuo vikuu kadhaa vya Marekani, kama viwili au vitatu vya Marekani, kuhusu athari ya makombora mfano ya Irani. Picha wale ni wataalamu wa satellite, yani wataalamu wa satellite ambao walichunguza picha za satellite zilizopiga Israeli. Maanake Israeli haitoi taarifa, lakini wakakiri kuwa kuna picha za satellite zinazothibitisha kuwa makombora ya Irani yalipiga kambi 6 za kijeshi za Israeli, kambi 6 za kijeshi za Israeli. Hiyo ni picha ambazo wao walizichambua, yani ni wataalamu wa kuchambua picha za satellite ambao walithibitisha. Hii iliandikwa kwenye gazeti la Telegraph, lakini sisi tuliyazungumza kuanzia mwanzo pale kuambiwa kuwa imepigwa kambi, kwa sababu vyombo vya habari vilichukua. Tuliona hadi Sky News ikasema kuwa hii ni headquarter, haya ni makao makuu ambapo walikuwa wanazuia picha zisipigwe, lakini tulionyeshwa haya ni makao makuu ya jeshi la Israel. Lakini tuliambiwa kuwa Shin Bet imeshambuliwa, makao makuu ya Mossad yameshambuliwa, makao makuu ya Amani yameshambuliwa, kote tumeyazungumza hayo, lakini hakuna. Sasa Reuters leo imeandika taarifa, kama umeona vyombo vya habari, hata magazeti ya Israel ikiwemo Hayom linathibitisha kuwa mmoja wa maafisa wa jeshi la Israeli anakiri kuwa mashambulizi ya Iran yalipiga kwenye vituo vya kijeshi vya Israel, licha kuwa hataki kuvitaja ni vituo gani, huku akiendelea kusema kuwa vinafanya kazi. Yani kwa sasa vinafanya kazi, lakini hataki kutaja ni vituo gani, kwa sababu udhibiti wa picha wa kila kitu umekuwa udhibiti mkubwa sana. Sasa wanakiri wiki mbili baada ya matukio ambapo sisi tulishayazungumza, jamani, kuna hili na hili na hili, watu wakabisha kuwa kuna hiyo haiwezekani, asilimia 99 imetokea, sijui ikafanya nini nini. Vyombo vya habari vya Israeli vinakiri kuwa refinery ya Haifa ilipigwa na imefungwa, imesimamishwa. Hasara ya dola milioni 450 kwa siku inahesabu kwa Israeli, na huenda Israeli ikaendelea kuagiza, kwa sababu refinery ya mafuta ambayo ilikuwa Haifa ilikuwa inasafisha karibu pipa 200,000, yani 197,000 kwa siku, ndio mafuta ambayo yalikuwa yanatumika ndani ya Israeli.
Hali hii imesababisha Israeli iagize zaidi mafuta na tishio la fedha zake za kigeni kuwa inaagiza zaidi mafuta hivi sasa kutoka nje ili kuweza kufidia. Sasa unaweza ukahesabu hasara ya kiasi cha dola milioni 450 kwa siku toka wakati huu alivyogonga mpaka leo, utakadiria ni kiasi gani? Na wanadai kuwa refinery haiwezi kafanya kazi katika kipindi hiki, huenda ikarudi kufanya kazi kati ya mwezi wa 9 na wa 10. Kwa hiyo Israeli itaendelea kuagiza mafuta kwa kupitia kutoka nje. Kwa sababu nini? Iran ikawatia hasara ya hapa baada ya kupiga refinery dola milioni 450 kwa siku. Unazungumza siku mbili ni dola 900. Sasa hiyo hasara ni kiasi gani? Unaweza ukaona. Kwa sasa wanakiri vitu ambavyo tulishavizungumza wakabisha, na wafuasi wao walitubishia kuwa hiki. Sasa kadri muda unavyokwenda na majibu yanakuja yanatoka vile vile tunavyozungumza, kuwa sisi always tunawaambia tuko mbele ya wakati, yale mnayoyaficha muda huwa unakuja unatoa majibu. Na katika vitu ambavyo tunavizungumza vingi vinatokea, sio vile ambavyo tunazungumza kama tunapiga bla bla. Always nawaambia kuwa huwezi kuwakusanya watu kwenye magrupu hivi eti wakae wanakusikiliza uwe unapiga bla bla, na sio kuwakusanya eti umewakusanya tu ingieni hili grupu, watu wamelipa pesa waingie wakusikilize, halafu eti uanze kuwalisha matango pori, wakae na wewe mwaka mzima, ikiisha wakulipe, halafu waongope. Watu sio wajinga, watu waliomo wana akili timamu na wana uwezo wa kuchanganua mambo na wanajua hiki. Maanake always huwa nawaambia kuwa mimi sijui, ila naamini ndani ya haya magrupu kuna watu wanajua mno, kwa sababu watu wengi sana wananitumia message, wengi sana huwa wananipa mawazo yao. Nikisikia tu mawazo nasema hiki kichwa kiko mbali kuzidi hata mimi. Mimi labda nasoma tu sana, natumia muda mwingi kwa ajili ya kupekua taarifa, naye huenda yuko busy na mambo yake, lakini naamini watu wenye akili timamu wamo humu, na ndio maana we tazama kuwa hatupungui, tunazidi. Manake kuwa kama tungekuwa tuko hovyo hovyo na taarifa zetu zingekuwa za kuungaunga kama wengine wanavyochukua tu tetesi, unaunda hadithi unaileta, siku nyingi watu wangesha tukimbia. Leo hii tunazungumza, ukienda group chat ile ya Rahby chat ina watu zaidi ya 750. Hivi wapi utawakusanya hao watu? Halafu kitu cha ajabu ambacho huwa nikiongea na kina Paris na Salim kule, nawaambia mnachonishangaza kwenye group lenu kuwa watu hawalefti. Unajua kama kuna stories na kera watu au yani chati za hovyo, unajua ni message 1000 kwa siku kuingia kwenye simu zinakukera, lakini kwa nini mtu message zinaingia hivyo na hatoki? Maana yake anafaidika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa watu 750 kutwa nzima wanaojiunga na wanao lefti, unaona ni namba tofauti. Maana yake unaweza kaa siku mbili ka lefti mtu mmoja, lakini waliojiunga ni makumi wamejiunga. Sasa watu 750 wapo group moja. Group moja wanachati kutwa nzima, ukitoka asubuhi ukirudi utakuta message 1000, utakuta message 500, utakuta message ngapi zimeingia, lakini still watu hawalefti kwenye group. Maana yake kuna elimu kubwa sana inayotolewa, ndio maana watu wametulia.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.